Yes, ebwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Entertainment Zone. Tunakwenda kutizama story mbili tatu kutoka kwenye kiwanda cha burudani kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, lakini usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ambayo tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Ni sehemu pekee ambapo utaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanahusiana na entertainment. Moja ya superstar au upcoming superstar, tunaweza kusema ni underground upcoming, ambaye anakuja kwa kasi sana ni binti ambaye anafahamika kama PIPIJOJO, akitamba na wimbo wake wa Chakacha, bonge moja nyimbo ambayo inampeleka mbali sana kwa hivi sasa. Na hivi tunavyozungumza yuko nchini Kenya akiendelea kufanya media tour. Yes, na moja ya media tour ambayo mimi binafsi nimefuatilia ni hii ambayo alikuwa anaifanya kwenye Radio 47 pale nchini Kenya. Yes, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, amekwenda kiking. Ni moja ya wasanii ambao kiukweli Chief Goodlove ameweza kuwekeza pesa ndefu sana. Ukitizama namna ambavyo ana brands, namna ambavyo anaweka pesa kuhakikisha kuwa anaenda mjini ama anatengeneza brand yake ambayo ni nzuri zaidi. Ni binti mwenye umri wa miaka 16 tu, lakini namna ambavyo anaipeleka game yake unaweza kusema labda ana miaka 3 kwenye game. Tizama magari ambayo anatumia, tizama namna ambavyo anavaa, tizama namna ambavyo anazungumza anapokuwa anahojiwa. Ni very very bright na ni mmoja wa wasanii ambao huenda kama kipaji chake kitaendelezwa anaweza akafika mbali zaidi. Yes, kwenye interview hii ambayo mimi nimefuatilia, kwenye kitu kimoja ambacho aliulizwa ni kuhusiana na shule. PIPIJOJO amekataa kuendelea na shule licha ya kuwa aliishia form 2. Kwenye maelezo yake amesema ndoto yake haikuwa kuwa na degree wala ndoto yake haikuwa hakutaka kuwa chochote. Yeye ndoto yake alitaka kuwa msanii tu. Kwa hivyo kuacha shule haimaanishi kwamba ndo anatamani tena shule, kurudi shule akasome mpaka chuo kikuu na vitu kama hivyo. Anasema hapa alipo ndio sehemu sahihi ambacho yeye alitaka kuwa. Alitamani sana mziki, alitamani sana kufanya mziki na nafikiri ni kipaji chake. Kwa hiyo hawezi kurudi tena shule kwa sasa. Kwa hiyo anaendelea kufocus na muziki wake ili kusudi ahakikishe anafanikiwa kwenye kile ambacho alikuwa anakiota kwa miaka mingi. Hicho ndicho ambacho amekisema binti huu. Msikilize hapa akizungumza maneno haya kwenye moja interview kwenye radio moja kule nchini Kenya inafahamika kama Radio 47. Asante sana, uwe na wakati mwema. Hii ni Hot Drop TV, lakini usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV.